Mimi naweka hivyo hivyo. Lejendari wa klabu ya Simba jana ametangazwa kuwa mchezaji mpya wa klabu ya Young Africans akipewa kandarasi ya kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans mara baada ya mkataba wake kutamatika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Si mwingine ni Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu ndani ya wananchi, na sasa rasmi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi atakuwa pale. Sawa eh? Mimi nataka mnijibie swali la msingi sana. Young Africans walimchukua Sure Boy akiwa anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao pengine anaonekana nidhamu yao haijakaa sawa kwa kile ambacho kilitokea dhidi ya Azam FC. Wakati huo pia akamchukua Mudathiri Yahya Abbas ambaye naye pia alikuwa anaonekana nidhamu yake haikaa sawa sawa mpaka ikafikia kipindi akasema bwana mimi basi tena mpira.
Miezi 6.
Miezi 6 aliamua eh. Na ilikuwa ni Namungo mara mwisho ama?
Nani Mudathir?
Nani?
Mudathiri.
Azam.
Ni Azam
Azam hiyo hiyo eh.
Azam FC.
eh? Akaamua bwana basi mimi napumzika, akapumzika. Sio yeye tena, Jonas Gerard Mkude, taarifa zake tumezipata nyingi sana. Naamini hilo mtakuwa mnanielewa nikisema hivyo.
Ila hazina uthibitisho.
Lakini taarifa zake zimekuwa nyingi sana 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 kwenye eneo la kiungo. Kwanza Yanga wanawafanya nini hawa wachezaji ambao tunaambiwa huko kuna kelele nyingi za nidhamu, lakini hawa wawili tumewaona msimu uliopita cool kabisa, amecheza kwa kiwango bora sana msimu uliopita. Tutegemee na Jonas Gerard Mkude atatulia kwa wananchi, na wananchi wana dawa gani kuhakikisha kwamba hizi mambo zina kwao haziwasumbui sana?
Cha kwanza ambacho Yanga ananufaika nacho ni kwamba wana viongozi ambao wanajua mpira. Yaani zile sababu za mchezaji za nje ya uwanja huwa hawapendi kudili nazo kwa sababu inawezekana zinatengenezwa, hazinaga ushahidi wa moja kwa moja. Kwamba leo utathibitisha vipi kwamba labda Jonas Mkude ni mtu ambaye ana matumizi makubwa labda ya vilevi. Nani ambaye anaweza kuthibitisha kitu? Hakuna zaidi ya yeye peke yake. Manake wao wanachokiangalia zaidi viongozi wa Young Africans ni kuangalia ile talent alionayo, namna gani ambavyo anatusaidia sisi ndani ya dakika 90, kitu ambacho kimewasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Umemzungumza Sure Boy, umemzungumza Mudathiri. Hata wakati wakiwa Azam FC walikuwa wanaonekana wachezaji wa kawaida tu pia vile vile. Lakini hata ukiangalia sababu ambazo zinatajwa kwamba ni wachezaji ambao labda wanaongoza kwa matukio ya utovu wa nidhamu na vitu vingine. Wamekuja Young Africans wametulia. Manake kitu ambacho kinawasaidia sana Yanga ni kujaribu kuwatengeneza wachezaji kwenye yale mazingira ya dakika 90, kitu ambacho anakuja kunufaika nao moja kwa moja. Leo unamuona wanamchukua Jonas Mkude kutoka kwenye klabu ya Simba. Watu wengi wanaamini kwamba Jonas Mkude ameisha, lakini mimi naamini kwamba Jonas Mkude hajaisha, ila Mkude amekosa ile game time uwanjani. Hajapewa muda wa kucheza kwa kipindi ambacho amekutana na changamoto hizi ambazo zinamfanya aonekane kama ana matukio mengi ambayo yanaonyesha kwamba ana utovu wa nidhamu. Hicho ndio kitu ambacho kimesababisha asipate nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini kwa uwezo ambao walionao na ubora ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu, alikuwa na uwezo wa kucheza kwenye kikosi cha Simba kwa sababu hata hivyo Simba hawana kiungo wa version ya Jonas Mkude. Yaani Jonas Mkude yuko peke yake, alikuwa yuko peke yake kwenye klabu ya Simba. Na hata kwenye klabu ya Yanga ambayo anaenda, pia Jonas Mkude anaenda akiwa peke yake. Yaani anacheza kwenye eneo ambalo hata kwa Young Africans ukiwaangalia kwenye jicho la kiufundi, hawana mchezaji ambaye unasema sasa huyu ana jukumu la kuilinda back four na akailinda back four yake kwa usahihi mkubwa. Yaani Kibangala atailinda back four vizuri kwa maana akicheza kama kiungo namba 6 kwenye hizi mechi za kawaida utaona ataperform vizuri, lakini angalia kwenye mechi kubwa amekuwa na makosa mengi ambayo ma defenders ndio wanakuja kuya clear. Maana bado Jonas Mkude akienda kwenye klabu ya Young Africans hakuna mchezaji ambaye unaweza kumfananisha naye. Ni mchezaji ambaye ana version ya peke yake na ana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti na wachezaji wote ambao wako pale kwenye kikosi cha Young Africans.